Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye chaneli yako ipendwa ya Mnyasa Media. Kutokana na ushindi wa leo wa Taifa Stars goli 2-0 dhidi ya Ethiopia, nimekutana na jamaa yangu hapa tuweze kuangalia mchezo ulikwendaje na Taifa Stars ifanye nini sasa kwenye kumalizia mchezo wa nyumbani ili iweze kufuzu AFCON ya mwakani 2025 kule nchini Morocco. Brother, Taifa Stars imeshinda leo.
Mimi nilijua kwa sababu kikosi ambacho kimetangazwa kipindi hiki ni kikosi kikubwa, kikosi kizuri na tulikuwa na matarajio nacho. Sababu watu ambao wako mle ni watu ambao tunawaamini kwenye ligi yetu na tunawaamini kwenye timu za nje kama kina Samatta, kina Msuva. Mwenyewe leo umeona performance yao nzuri, ndio maana tumefanya leo tumeshinda magoli mawili.
Tumeona ingizo la Simon Msuva leo na Mbwana Samatta wameonekana kuonana sana, wamecheza mpira mzuri ambao kila Mtanzania amevutiwa nayo, na wengi wanajiuliza mbona leo Stars imecheza vizuri sana, au kwa sababu mama ameweka mpunga mrefu?
Mama naye tunaweza tukasema imechagiza, lakini na kikosi nacho kiko vizuri kwa sababu ukiangalia shavu la kulia Kapombe, kushoto pale Shabalala, afu beki 4 namkuta pale Jobu Baka. Kwa hiyo yani kuna ukuta mmoja mgumu sana hapa nyuma ulikuwepo le. Alafu ukiangalia viungo kuja mbele hapo nakuta kuna dogo yo Feitoto, nakuta kuna yule nani yule. Kwa hiyo nadhani timu imekaa vizuri. Ndio hata Msuva na Samatta hawakupata tabu, so viungo kama watatu pale katikati. Kwa hiyo walisaidiwa kama na dogo Novatus Dismas naye alikuwepo pale kwenye kiungo vile vile. Alafu hapa isitoshe kuna Mudazili haya kwenye kiungo vile vile. Kwa hiyo kuna viungo watatu ambao ni vijana wenye performance nzuri, wenye nguvu ambao wamewasaidia washambuliaji kufanya kazi zao nzuri kwa umakini mkubwa, na ndio maana kipindi cha kwanza tukapata magoli yale mawili kwa haraka haraka.
Manake kipindi cha kwanza ndo kimeamua mchezo ashinde nani.
Ndio kipindi cha kwanza, sababu kipindi cha kwanza Taifa Stars ilikuwa ina perform kutafuta ushindi kwanza, kwa sababu tushajua Guinea ambao wako nyuma, wako mbele yetu wana pointi 6 na sisi tuna pointi 4. Kwa hiyo lazima tushinde kwa hali na mali, na ndio maana
Na sasa hatuna pointi 4 tena, tuna pointi 7.
Ndio baada ya kushinda sasa tulijua kwamba tuna pointi 4, ndio maana tukasema tucheze mapema tupate magoli ya asubuhi. Ili tutakuja kipindi cha pili tuna defense. Wakati huo tunashambulia kwa awamu na awamu. Ndivyo kocha alichokuwa amefanya leo. Baada ya kupata ushindi, tumekuja kipindi cha pili akatumia ile 4-4-2, tunacheza mpira ambao tunazuia, tunakwenda mbele, tunazuia, tunakwenda mbele mpaka mpira umekwisha. Tuna pointi 3, tumeongeza kwenye zile 4, tuna pointi 7 ambazo piga ua Guinea leo akishinda asishinde, mechi ya mwisho kwetu tunamfunga Guinea.
Bila shaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan huko aliko anatabasamu baada ya Stars kupata matokeo mazuri. Tuje sasa, tuna mchezo wa nyumbani, ndio mchezo pekee uliosalia na hakuna option nyingine zaidi ya kushinda. Benjamin Mkapa, mchezo unauonaje dhidi ya Guinea?
Kwanza mchezo utakuwa mzuri mzuri kwa sababu kuna kikosi kipana cha Taifa Stars, kuna watu, kuna majembe ya maana, watu wenye nguvu, wenye uwezo wa mpira, ni vijana. Kwa hiyo tunategemea ushindi mkubwa tutaupata Taifa kama tuliopata leo. Hata pressure hakuna, kikubwa tu watu wakajaze uwanja wa Taifa. Naomba wakajaze uwanja wa Taifa, tuwashangilie.
wajaze uwanja,
Unajua mchezaji wa 12 ni mwangaliaji. Wale wanakuja kuangalia mpira ndio mchezaji wa 12. Kwa hiyo sisi twende tukajaze uwanja, tuwape nguvu wachezaji ili waweze kushinda mechi ya mwisho kwetu. Lazima Tanzania tujitoe wote, tuache makando kando, twende uwanjani tukaisupport Taifa Stars, tukamsupport rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ndio anachagiza, anawapa nguvu wachezaji. Leo wanafanya vizuri, wana perform kwa ajili mama anatoa mkono. Asante.
Na nikwambie tu mtazamaji wa Mnyasa Media, mimi zamani wakati nasoma shule, sasa timu ya shule ilikuwa ikicheza sisi tunakuwa tunashangilia. By then mimi sikuwa sana mchezaji, lakini nilikuwa nacheza mpira, lakini sikuwa mchezaji sana. Nilikuwa nacheza lakini sio mchezaji wa kupanga kwenye listi. Lakini nilikuwa vile vile najua kucheza mpira. Sasa sisi ambao tulikuwa tunakaa pembeni kushangilia, mchezaji ambaye akishika mpira wa kwetu anapokwenda kwenye lango la upinzani tunashangilia kwa bidii. Sasa zile kelele tunamwona yule jamaa alikuwa anakimbia taratibu, anaongeza spidi.
Kwa hiyo ndio maana nikasema mchezaji wa 12 Lazima awepo, sababu ndio atachagiza wale wengine wa perform kwa nguvu zaidi, wajitoe kwa hali na mali, wafie Taifa Stars, sababu ndio timu. Taifa Stars ni timu ya Tanzania, ni timu kubwa sana kwenye Tanzania, afu ndipo zinakuja ligi. Kwa hiyo lazima tuongeze nguvu pale, wapenzi wa Simba, wa Yanga, wa Lipuli, wa Singida, wote tukajaze uwanja wa Taifa, tuhakikishe timu yetu inafanya vizuri. Kama kuna waganga, kama kuna kurujuani, basi kafanye kazi pale uwanja wa Taifa ili tufanye vizuri.
Bwana. Mpaka waganga tena, mpaka kurujuani ya mzee Magoma.
Tunaomba dua, yani dua izuii. Dua Mwenyezi Mungu ameiruhusu popote pale, ombeni dua. Kwa hiyo hata waganga wanaomba dua, wanamuomba Mungu. Wao wakaombe Mungu, waombe dua zao, Taifa Stars ifanye vizuri. Na ile kurujuani ile wanaipeleka watu sehemu nyingine, basi iende Taifa, iende uwanja wa Mkapa kesho kutwa ikafanye kazi.
Kwa hiyo mzee Magoma umemwambia sasa kurujuani akawapige Guinea.
Aelekeze nguvu kwa Guinea ili tumbomoe Guinea kwa kurujuani ya mzee Magoma.
Sasa mambo ya kurujuani na ya uganga ni ya kwako. Mimi haya siwezi kuyagusa, mimi nagusia kwenye swala moja tu la ufundi na namna gani ya kukiwezesha kikosi chetu kiwe na nguvu zaidi ili tuweze kupata ushindi mzuri nyumbani. Tumeona leo Kibu Denis anapata nafasi nyeti sana. Wengi walitarajia Kibu Denis anaandika goli la tatu, lakini alishindwa. Pale unavyofikiri Kibu Denis alikuwa anababaika jambo gani kuchukua mpira kuingiza kimiani?
Mpira ulimgonga, kifua kinahitaji aweke kifuani, ana akili mbili alikuwa. Aweke mpira kifuani au mguu au kwenye goti au mguu. Kwa hiyo zile akili mbili huwezi kufafanua kwa wakati mmoja. Ndio maana ikamchanganya akashindwa kufanya maamuzi ya haraka. Lakini angetulia kwamba mpira niweke kifuani afu nicheze, angefanikiwa. Kwa hiyo tusimlaumu, ni mchezo wa mpira ambao unatokea, mtu anakuwa na tension ya mpira kwamba tusha 22 kaniongeze la tatu, na aliingia kipindi kile alivyoingia aliingia na nguvu kali sana, kama wenyewe uliona pale refari alimnyima faulo, kaangusha mara ya kwanza, mara ya pili akamnyima faulo. Sio fair, lakini tuache, ndio mpira ulivyo. Huo ndio mpira ulivyo. Kwa hiyo tusimlaumu sana, ili kesho na kesho kutwa tunamtegemea na yeye.
Kwa hiyo wachezaji ambao leo hii wamelegalega tusiwanyoshee kidole kusema wewe umefanya vibaya.
Tusiwanyoshee vidole, tunapunguza nguvu, tuwape nguvu, tuwape morali ili wapate uwezo wa, kwa sababu bado tuna kibarua kikubwa. Guinea wanahitaji point, Guinea wanahitaji kwenda ili waende watufunge sisi. Na sisi tusikubali kufungwa na Guinea, tumpige hapa kwetu kwa Mkapa. Hii ndio kauli mbiu yetu, tumpige kwa Mkapa. Kwa Mkapa, ile kauli mbiu ya kwa Mkapa atoki mtu, basi Guinea asitoke pale kwa Mkapa.
Bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, shabiki wa Taifa Stars hapa anasema ili tufuzu AFCON mwakani 2025 kule nchini Morocco, hatuna namna nyingine zaidi ya kumalizana na Guinea katika uwanja wa Benjamin Mkapa Lupaso, ili mambo yote yaishe. Haijalishi yeye atapata matokeo gani kwenye mechi zake au kwenye mechi yake, sisi tusiangalie, tuangalie mechi ya Benjamin Mkapa. Kuna jambo moja ambalo natamani nikuulize. Kikosi cha leo kimeitwa, wachezaji wamejituma, wamecheza kwa bidii. Sasa swali watu wanajiuliza, kama kikosi hiki ndio kingekuwa kile ambacho kimecheza dhidi ya Ethiopia nyumbani, je, tusingepata matokeo?
Kwanza sio Ethiopia peke yake, hata Kongo wasingetufunga.
Wasingetufunga.
Hata Kongo wasingetufunga kwa sababu, na sijui niseme labda kocha ameongezewa watu pale. Kuna mtu kama Julio Alberto Pereira, kuna mtu kama Juma Mgunda ambaye ana uwezo, anataka ball litembee. Kwa hiyo wale watu wameongeza nguvu kwenye kwa kocha ambaye yupo pale, wameongeza nguvu ambayo imechagiza kuita watu kama hawa ambao leo tumewaona wamecheza mpira mkubwa, wamecheza mpira mzuri, tumepata ushindi mapema, tumelinda ushindi wetu kwa umakini mkubwa mpaka tumefika hapa tulikofika. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumshukuru pia, tuwashukuru TFF. Sababu TFF wameangalia wakaona kocha mkuu wa Taifa Stars tumuongeze watu. Watu waliowaona ni Alberto Pereira, Jamhuri Kihwelo Julio, wakaangalia Juma Mgunda, wakaweka watu pale. Wale wanachachu wanajua wachezaji bora kwamba mchezaji bora ni nani. Juma Mgunda na Alberto Pereira wanajuliwa, wanajua. Wale ni tukasema kwa mtaani mtaani ni wenzetu wa mtaani. Hizi ndondo wanazijua. Kwa hiyo wameangalia bana, kocha afanya 1 2 3. Kwa hiyo list iliyopangwa leo ndio list tunaitaka sisi wa Tanzania. Ndio ile
list ya leo, ndio list ambayo Watanzania mnaitaka.
Tunaitaka list ile. Sababu list ya ushindi. Mwenye mpira umeuona mtangazaji, ile list ya nini? Ya ushindi. Kwa hiyo Mnyasa, ile list ambayo imepigwa leo ndio list ya ushindi, ndio list ya ushindi. Na hiyo Guinea wakija ile list wanakaa.
Wanakaa.
Guinea wanakaa. Kwa list ile nakwambia.
Wasibadilishe maana.
Wasibadilishe list. Waanze ile ile. Guinea pale anakaa Taifa. Sio siri.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.